E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. E bwana, kama we ni mdau na unapenda kupata nyumba kali alafu na eneo dogo, leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo unaweza ukalitumia eneo la mita 20 kwa 25, limezidi sana 30 kwa 25. Hili hapa, twende nikakupe eneo hili. Hili ni eneo ambalo lina mita 20 kwa 25, lakini kijiji ambacho kilichotengenezwa humu ndani unaweza ukakataa na ukasema kabisa hiki si kiwanja cha 20 kwa 25. Sasa pata elimu hii hapa, kiwanja cha 20 kwa 25, umeona bwana, kimetoa vidudedude vingi vingi na mtu anapata chochote kitu na maisha yanasonga, haswa katika maeneo ambayo unajua ukifanya ujenzi wa kibiashara, kwa maana ukajenga vyumba vya biashara utapata hela, basi hakikisha unalitumia eneo lako vizuri, yani usiache kitu, yani kisehemu ambacho unaona hapa unaweza ukamweka mtu akajibana ukapata riski 100,000 150,000, usiache, fanya. Huko juu tuna rooftop nitapanda, lakini nataka nikuonyeshe kila kitu humu ndani namna ambavyo kilivyo. Umeona bwana, kila kitu humu ndani kilivyo. Hii yote ni nyumba moja, yote ni nyumba moja, lakini ina partition mbali mbali. Yaani kila mtu anapita mlango wake, mwenye nyumba anapita mlango wake, wapangaji wanapita mlango yao. Na sehemu hii hapa ni sehemu ya wapangaji kwa upande wa nyuma. Huku kuna wapangaji watatu ambao wana jiko, chumba, choo, jiko, chumba, choo, jiko, chumba, choo. Kwa hiyo huku wako watatu. Umeona bwana eh? Na ukija hapa, hii ni sehemu ya garden ya mwenye nyumba mwenyewe, na hili ndo geti lake. Simple tu, kigeti fulani kama cha selo. Akiingia hapa, hiki ndio kiua chake cha kizushi, simple. Umeona bwana eh? Akiingia hapa anaingia kuna kijiko. Kwanza tuanze na jikoni. Akiingia hapa tunakutana na kijiko hiki hapa, kijiko chake cha kizushi. Alafu ukiingia huku unakutana na kijiko ambalo hili mwanzo ilikuwa plan kichumba fulani kidogodogo, watoto wamekuwa, kwa hiyo tumetanua chumba. Kwa hiyo hiki tena sio chumba cha watoto, watoto hapo maana yake hili litaunganika na jiko lote litakuwa jiko. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda huku kote linakuwa jiko, kwa maana huu mlango wa aluminium unaondoka. Alafu chumba cha watoto tumekuja kupasua hapa, ambapo hiki before kilikuwa chumba cha mpangaji, na ndio maana unaona kuna chumba na choo kile pale, mlango ulikuwa hapa. Kwa hiyo sasa hivi mlango tumeutoa, umekuwa sehemu ya dirisha, na ule mlango umeenda kule kwenye kile kichumba chetu kipya. Mlango uliotoka hapa ndio ule pale. Umeona bwana, dirisha mwanzo lilikuwa ni hili tu dogo dogo kwenye hiki kichumba, hapa palikuwa kuna mlango. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna dirisha ambalo linaipa support hiki chumba, chumba na choo. Kwa hiyo hiki sasa hivi kimekuwa ni chumba cha madogo, wanakaa na TV yao hiyo hapo. Umeona bwana, TV iko vizuri, napiga show kama kawaida. Kwa hiyo watoto hawana sababu ya kwenda sitting room, wanamaliza mambo yao huko huko, na choo chao ni hiko hapo. Alafu wana kifeni, wana taa za decor. Hiki before kilikuwa chumba cha mpangaji ambaye alikuwa analipa hapa 100,000, kilikuwa chumba na choo. Ina maana huyu mpangaji eneo hili hapa palikuwa kuna ukuta, na ndio maana unaona tumevunja hapa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mwenye nyumba anataka kuwaona wanaye wanapita pamoja, akavunja hapa, mlango uliotoka hapa, mahesabu tu, mlango uliotoka hapa umeingia pale. Kule nako tutaenda, ile ni nyumba mpya, tutaenda kule. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kutakaa dirisha la aluminium, hapa lipo la zamani, mambo yanaenda vizuri. Tunatoka huku tushamalizana na watoto, tunakuja hapa kuna ki sitting room. Nikisema ki sitting room maana yake ni ki sitting room kweli, yani kwa maana ya kidogodogo. Pap, ki sitting room iko hapo, iko sitting room chetu hicho cha kizushi kabisa. Umeona bwana, ki sitting room hiki hapa hiki pa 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 pa. Ki sitting room hiko hapo, umekiona ki sitting room chetu hicho? Umeona huko, nisichukue picha mwenyewe hataki yaonekane. Ki sitting room umekiona iko? Ki sitting room, ubao hapo umekaa inchi 65. Mwenyewe anapenda vitu vizuri. Samsung original plasma hiyo. Umeona mambo hayo? Umeona hiyo? Eh. Sitting room fulani ya kikubwa kabisa imetulia hii hapa. Kwa sababu kuna mazingira ya watoto, kwa hiyo sofa unaweka ambayo hata mtoto akitoka kucheza huko amekaa bado haiwezi kuchafuka na uchafu hauwezi kuonekana. Ndio maana tukaweka grey decor hiyo hapo, kimeza cha kizushi simple. Unaona bwana eh?
Huku kuna picha hizo hapo za ukutani, kuna saa ya decor hiyo juu huko kwenye uvungu wa gypsum kuna taa kama hivyo ambazo zinawakawaka ili kuhakikisha kwamba decor inafanyika vizuri. Yuko vizuri kwenye swala la decor mwenyewe. Hizo taa sio lazima ziwake, unaweza ukazizima. Unaona bwana, ukawasha zile taa zile pale tu za kwenye kona ambazo kwa sasa hivi zimeungua, hizi zinawaka moja tu ile pale. Ni issue ya kubadilisha, ni taa zinauzwa shilingi 15,000 tu. Mwenye nyumba sijui amekwama wapi kubadilisha, lakini pazia ndo kama hivyo. Na hapa nazungumzia decor, hii ni wallpaper, sio panel. Hii ni wallpaper ambayo imekaa, imefanyiwa arrangement nzuri, imetulia vizuri kabisa. Showcase white. Tutoke huku sasa tuje huku. Unaweza ukaniuliza kwamba wageni wakija wanaenda wapi? Wageni wakija kuna public toilet ile kule. Umeona public toilet yetu ile kule, kile ni choo cha wageni, ni choo safi, choo kizuri. Na hapa sasa ndipo ambapo unapanda unaenda kwa father house chumbani kwake. Nataka ujue namna gani ambavyo unaweza ukalitumia eneo la square mita, eneo la mita 25 kwa mita 30 mpaka mita 25 kwa mita 20. Umeona mambo haya? Umeona mambo mdau haya? Chumba iko hapo, huku ndo chumbani juu. Huku ndo juu kwenye kile kigorofa cha chumba kimoja ndo hiki hapa. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Pa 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 pa. Chumbani hakunaga mbwembwe nyingi. Na hiki ndo choo. Hii ni sliding door. Choo ni sliding door ambao una slide tu pap. Una slide unaingia chooni, choo cha kukaa. Mazingira unayaona. Pa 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 pa. Shawa yetu hiyo hapo. Umeona bwana? Tiles tumefanya arrangement ya decor ya tiles kuleta utofauti kidogo. Wengi tumezoea tiles nyeupe, lakini hapa nimetengeneza tiles. Hii ni tiles ya India. Usije ukahangaika kutafuta, hii sio ya Mchina. Hii ni India tiles ambayo nimedeco mwenyewe kwamba nimetafuta tiles rangi hii hapa. Umeona bwana, nikafanya combination ya skirting ya hii hapa, nikaunganisha nikaweka kwenye skirting ya level hii ambayo unaiona. Mwisho wa siku nipata combination nzuri kama ambavyo unavyoona, kuweka utofauti, kwa sababu tushazoea vioo vingi vinakuwa vina tiles nyeupe, lakini hapa kuna utofauti kidogo. Hii ni shut up kwa ajili ya kunawia na nini, stuff like that. So sasa huku tunaenda kwenye top roof kwenyewe sasa. Huku tunaenda kwenye top roof kwenyewe ambapo Father House yeye anapitia hapa. Huku kuna milango miwili, kuna mlango ule pale anapitia huku anaenda uani. Umeona bwana, alafu huku anakuwa anaenda kwenye top roof yake ambayo kwa sasa hivi bado haijaanza kufanyiwa chochote. Kama unavyoona mvua, mafuriko yamemfikia huyu bwana kwa sababu bado hajafanya arrangement ya maji yamwagiwe wapi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado maji yanatuama kwa wingi sana. Hii ni sehemu ya balcony. Hii ni sehemu ya balcony ambayo akikaa hapa anaona kwa upande wa huku. Unaona bwana? Hapa ndo kwenye top roof ambapo atakapokuwa anapoa mwenyewe. Na huu mlango hapa upo kwa makusudi kabisa. Yes, hii top roof yetu ina ramani kabisa, na ramani waga naionyeshia mara kwa mara kwamba hii eneo lote litakuwa ni eneo la kupoa. Unielewa bwana eh? Watu wanabarizi, wanakula upepo, wanachora tu kule maneiba. Hizi nguzo unazoziona hapa juu kuna slabu ambayo hii slabu itabeba tenki ambalo litakalofanya litampa access ya huyu mtu anayekaa chini aweze kupata maji, kwa sababu huku kote kuna kwenye hii hapa kwa huko kuna slabu ambayo kuna matanki ambayo yana supply maji kwa watu wote hawa. Kwa hiyo huyu hapa tanki lake litakaa hapa. Kwa hiyo kuna slabu ambapo hapa kutakuwa, kama angekuwa mwenyewe ni mnywaji, hapa angeweka counter sehemu ambayo ya kupata moja moto moja baridi, lakini mwenyewe ataweka tu viti vya kawaida, huku ataweka sofa zake, na ukuta wake wa showcase utakuwa ni huu hapa, kwa maana ukuta wa TV, na ndio maana unaona kuna makebo kebo mengi. Umeona bwana, hapa kutakaa ubao na hapa kutakuwa kuna pagora kwa ajili ya kuprotect ile flat yake ama movement za hapa za umeme zisiingie na maji. Na mwe unavyoona kuna kebo kwa ajili ya kuchajia, kwa sababu kutakuwa kuna sofa. Yani kama unamfuatilia Mwijaku kwenye ile rooftop yake kule juu, ndiyo deco inayokuja kufanyika hapa, ndiyo kazi yake. Yani wakati mwingine tunahitaji refreshment, kwa hiyo hii ni sehemu nzuri hapa kwenye nachukua hii content, lakini na refresh, yani ninavyowaona majirani na nini, niko juu napigwa na upepo. In short ni kwamba na enjoy yani. Kwa hiyo sio anasa, hii sio anasa. Hiki ni kitu ambacho ni very important kwa mtu, kwa binadamu ambaye unahitaji afya ya akili, kwa binadamu ambaye unahitaji kupoa, unahitaji ku refresh your mind, unahitaji kupata vitu kama hivi. Umeona bwana? Nadhani mwenyewe unaona view, unaiona.
View unaiona, kwa hiyo ukikaa hapa una refresh vizuri kabisa. Na huu mlango hapa kutakuwa kuna ngazi. Ngazi zitakazokaa hapa ina maana zitampa access sasa ya mgeni kuja huku juu kwenye rooftop yetu. Umeona bwana? Kwa hiyo kama kuna movement labda baba mwenye nyumba anahitaji mje mkutane huku, wewe mgeni utakuwa unapandia hapa. Ina maana hautakuwa unaingilia mlangoni kwake. Mlangoni kwake hapa atakuwa anapita mwenyewe tu. Haya, tutoke chini sasa tuje upande wa pili. Nadhani mpaka hapo nakuelekeza na nakuelekeza na nakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukalitumia eneo la square mita la eneo la mita 25 na 30 mpaka 20 kwa 30. Nadhani unapata picha halisi hapo ni kitu gani ambacho nazungumzia. Unaona bwana eh? Kwa hiyo usichukulie poa mdau wangu. Hili ni jambo ambalo kwa wadau ambao mnafanya ujenzi natamani sana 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 hiki kitu muwe nacho na muweze kujifunza nacho, ni namna gani ambavyo unaweza ukalitumia eneo lako vizuri, hasa kwa maisha ya kimjini mjini haya. Ukifanya vitu vya hivi unakuwa ni kuna mwamba mmoja naye kule Mtemi yule pale jirani kabisa. Umeona mwamba ule? Huwezi kuamini mwanangu, ile ni nyumba ya watoto yatima. Yaani kuna mwamba mmoja amewajengea watoto yatima bonge moja la gorofa lile pale liko jirani kabisa na huyu mwamba. Umeona bwana eh? Tushuke tuachane naye mwingine hatuhusu. Huku bado finishing. Unaweza kauliza kwa nini nini hizi bado finishing haijafanyika, na ndio maana unaona kuna asili ya si skimming kuchafuka na nini, lakini bado deco inakuja hapa. Kesho kuna mtu wa tiles anakuja kuzifanyia arrangement nzuri hizi tile, hizi nguzo, hizi ngazi ili tuweze kupata view nzuri hapa. Unaona bwana? Na zoezi la Tanga Stone linaendelea. Umeona kule zoezi la Tanga Stone linaendelea kwa sababu hizi Tanga Stone zinakuja kuzunguka ule ukuta wote wa kule juu. Umeona bwana eh? Pamoja na hizi nguzo mbili za hapa. Kwa hiyo deco ya Tanga Stone bado inaendelea, kwa maana hizi nguzo na zenyewe nazo zitakuja kuwekwa Tanga Stone pamoja na kipande kile pale. Unaona kinaendelea, na ndio maana kuna haya majukwaa haya. Kwa hiyo Tanga Stone itazunguka kule kote, kipande hiko chote pamoja na hizi nguzo na umu na hii tiles hii hapa ya skirting hii hapa. Hii na yenyewe nayo tutatoa, tutaweka Tanga Stone, lakini pia deco hii hapa ina yenyewe nayo inatoka, hii ya tiles kwenye hii garden inatoka, tunaweka Tanga Stone. Na hapa katikati pia kutakuwa kuna sehemu ya Tanga Stone ili tupate mwanga, hii taa ikimulika usiku tupate design nzuri na deco ya kutosha sana. Haya, tuje upande wa huku. Bado tunazungumzia eneo lina mita 20 mpaka mita 30 mpaka mita 25 kwa 20 unaweza ukafanya kitu kama hiki. Sasa huku ukiingia kwanza kuna geti lao ambalo ni hili hapa. Huku ukiingia kuna geti lao, wanapita hapa na wenyewe wanajitegemea kwa ajili ya kuweza kuingia vyumbani kwao. Sasa tuingie huku na kwenyewe nako uweze kupata picha halisi kwamba ni namna gani ambavyo ukiwa na eneo la 25, eneo la 30 unaweza ukalitumia vizuri. Hili ndio lile dirisha ambalo tumelibadilisha kutoka kwenye mlango kuwa dirisha. Umeona bwana, na mlango wake ndio huu hapa. Yaani mlango huu unauona, na ndio maana umeona umekaa hapa kwenye nyumba mpya lakini umeshachoka kwa sababu umetoka hapa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa tutafanya repair tu baadaye ya kupiga puti na kuanza kuupulizia rangi mpya ili uwe mpya. Lakini huu mlango kimsingi ni kwamba umetoka hapa na hapa tumefanya kuwa dirisha ambayo hiki sasa kimeenda kuwa chumba cha watoto rasmi. Ina maana huyu mpangaji naye alikuwa ana join na hawa, lakini kwa sasa hivi yeye hayupo na ameshahama. Kwa hiyo hilo godoro naona ni la watoto na watoto wanalala humu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kishakuwa chumba official kabisa cha watoto. Na huku sasa tukianza hii nyumba kwenye ile rooftop yetu ya juu, hii chini ndio kipo kidude hiki hapa hiki. Umekiona hiki ambacho tuingie ndani, tuseme bismillah. Tunaingia ndani ambapo ukiingia mlango wetu ndio kama nilivyouelezea huo, alafu unakutana na jiko. Hii ni kitchen. Hili ni jiko ambalo limeshakula tiles nzuri sana ya kibabe, jiko moja kubwa. Umeona bwana eh? Ni jiko moja kubwa, yani sijui nikuelezeje, lakini ni jiko fulani ambalo ukilitizama ni jiko la maana kabisa. Hii ndio sehemu ya washing basin. Hapa kutakaa jiko kwa maana la no, hapa kutakaa nadhani kebo jiko nadhani litakaa upande wa huku, kwa sababu hizi ndio zile nini kuka zile zinaitwa, ndio zitakuja kukaa huku. Hapa kuna taa, umeona bwana eh? Na jiko letu tunakuwa tumelimaliza hivi. Alafu ukija huku hapa kuna chumba. Hiki ni chumba sasa. Chumba kikubwa kina nafasi ya kutosha. Tazama dirisha hilo. Bonge moja la dirisha. Bonge moja la dirisha.
Unaona bwana, na umeme, hii ni main switch yake, kwa maana huyu wa huku umeme ashei na wale wa kule, na wale wa kule pia na wenyewe nao umeme hawashei kabisa. Tutaenda nitakuelekeza namna gani ambavyo hawashei, lakini huyu anavutiwa umeme wa TANESCO kabisa direct, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Father House. Upande wa Father House ana TANESCO yake na huyu atakuwa na TANESCO yake. Wale wa nyumba kubwa kule ita ambayo inawapa access ya kila mmoja kutumia luku yake pasipo ugomvi. Na hiki hapa ndio choo. Umeona bwana? Hiki ndio choo chetu. Kitizama choo kipo maridadi kabisa, choo kizuri, tiles za chini ni tiles kavu zile ambazo hazitelezi. Unaona bwana, kwa sababu chooni hatushauri tuweke tiles za kuteleza kutokana na huku kuna asili ya maji. Kwa hiyo unaweza kuweka tiles zile ukajipatia matatizo. Kwa hiyo choo chetu ndio hiki, chumba chetu hiki hapa. Umeona bwana, jiko letu hili hapa. Tunatoka huku tunakuja huku sasa kwa wale wapangaji wengi wengi ambao wote wanapita geti hili hapa. Wenyewe wanapita hapa, huku na paving zimewekwa juzi, hazina muda mrefu. Tiles za ngazi zimewekwa jana, na huku ndio kuna wapangaji sasa wanne ambao chumba hiki hapa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Umeona, nilieleza submeter ni hizi hapa. Umeona mpango huo, kwa hiyo wanajitegemea na wenyewe. Na ukija huku, huku ni sehemu ambayo baadaye kuna kamba ya kuanikia nguo zile za ukutani za kukunjua. Itawekwa upande huu, itawekwa na upande ule kwa ajili ya watu wote kupata huduma ya kamba. Na hili ndio ua lao, na choo cha kisasa hicho hapo kimewekwa. Sasa angalia ninavyosema ubora wa hivi vyoo. Hiyo compound yote unayoiona, kijiji chote unachokiona chote kinategemea kishimo hiki hapa. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo hapa kuna system, hapa kuna shimo la mawe ambao nadhani unaliona, na mchongo wa ujai, na watu wanafanya huduma kama kawaida. Kwa hiyo nikisema hivi vyoo havijai, ujue namaanisha havijai kweli. Na huku kuna sehemu ya mabanda. Unaona bwana, upande wa huku tumepiga plaster juzi, kwa hiyo tunatarajia kufanya skimming, na ndio maana unaona madirisha ndio yanaanza kufungwa, yalifunguliwa kwa ajili ya kuweza kufanya plaster. Kwa hiyo tunarudishia sasa hivi ili tuweze kufanya skimming. Na kwa sababu hii nyumba kwa huku ni ndefu, kwa hiyo chini tumeweza kupata mabanda ambayo mwenye nyumba ana access ya kuweza kufuga kuku. Ni mabanda marefu, nitaenda utaona. Lakini kisehemu hiki hapa unachokiona ambacho kina nguzo, hapa kuna slabu inamwagwa ili hapa nako kuwe sehemu ambayo juu kunaweza kukafanyika chochote kitu. Ina maana utakuwa unapita hapa, hii sehemu kwa ajili mahususi kabisa kwa ajili ya kumwagia takataka kwa wafamilia zote huko. Ina maana wanamwaga kwenye sehemu, ndio maana imetengenezwa vizuri. Takataka wanamwaga hapa, kitoka hapa zikishajaa zinachukuliwa zinaenda kutupwa barabarani, gari linabeba. Na huku ndio kwenye hayo mabanda yetu. Unaona bwana, haya ni mabanda ambayo ana access ya kuweza kufuga chochote. Huu ndio ubora na uzuri wa kuweza kulipangilia eneo lako, unajibanabana hivyo hivyo ili mradi uweze kupata tunasema takhfifu baadaye ya utakapokuwa umechoka uweze kupata chochote kitu. Na uzuri ni kwamba humu ndani hakuna anayemdisturb mwenzie. Kila chumba kina mita yake ya maji, umeona? Umeona mita za maji, mita ya maji. Umeona bwana, mita ya maji, kuna mita ya maji na mita za TANESCO. Mita ya maji, hapa nako kuna mita ya maji. Kwa hiyo huku wote wana mita zao, kila mmoja ana umeme wake. Kwa hiyo hakuna disturbance yoyote. Umeona bwana. Lakini bado ujenzi unaendelea, tunaendelea na rooftop yetu, tutakuja kufanya skimming soon, tutapostia usiku kwa sababu bado kunafanyika renovation kubwa sana. Kuna taa nyingi zimeharibika huko juu, kuna renovation kubwa ambayo tutaifanya. Umeona bwana, kuna Tanga Stone ambayo tunaifanya. Hii ni nani? Ni ki underground fulani hivi, kichumba ki store. Umeona bwana, hichi ki store kina sababu kubwa sana ya kuwepo. Unaweza kuna vitu vyako humo, unaweza ukaweka makorokoro ukaweka humo. Umeona bwana. Kwa mwisho wa siku unaweza ukapasua tu hapa ukafanya store yako ya kuweka mazagazaga yako. Lakini kimsingi ni kwamba ukiwa na eneo la mita 35 mpaka 25, 30 mpaka 20 mpaka 20 kwa 20, hiki kitu kinawezekana. Eneo mpaka la 20 kwa 20, hiki kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kuchagua kutaka show off za kutaka kujenga jumba kubwa ikiwa hujajipata, ama kufanya arrangement ya kuweza kufanya uwekezaji mdogo mdogo, lakini mwisho wa siku unakusanya. Hapa katika vyumba vyote ambavyo nimekuonyesha, kila chumba hapo ni 150,000. Kila chumba ni 150,000. Kwa hiyo piga hesabu mwenyewe kwa kila mwezi hapo, huyu mdau wetu anaingiza bei gani? Hiki hapa ni 250,000. Yaani hapa tunazungumzia kuna 250,000 peke yake. Vile vya ndani chumba jiko choo, chumba jiko choo, tunazungumzia 150,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Unaweza ukavipanga vidude vyako kwenye eneo dogo na ukaweza kuenjoy maisha yako. Ada za watoto zinapatikana, umeona bwana. Ukikwama wenyewe sometimes inaweza kukukwamua hii nyumba. Naitwa Mr. House Decoration. Tujue kuyatumia maeneo yetu vizuri. Mimi nimekupa sample ya wewe kuweza kulitumia eneo lako kwa uweredi uliokuwa mzuri. Yaani usitafute mashofu kujenga jumba kubwa ambalo mwisho wa siku ni busy for nothing. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.